Huko ndani jamani, kumbe ni mhalifu.
Nisije kuta nimejitafutia matatizo jamani. Mbona sielewi hao watu wamekwenda wapi? Mbona wameniacha mimi nimeketi tu hapa? Wao wamekwenda kuzungumza nini? Ni kitu gani hicho ambacho wameshindwa kuzungumzia mbele yangu mpaka wakaenda kuzungumza nje? Ama wanataka kunila mimi nyama? Kwa sababu hao watu wa porini wazi kujua. Maria, nisije kuta nimejiingiza katika shida. Lakini wanaweza kuwa wanaongea mambo yao. Hebu ngoja kwanza nisubiri. Nikiona hatari itabidi nikimbie.
Ndiyo maana alikuwa na wasiwasi. Nilipokuwa namuuliza maswali alikuwa ajibu kwa uhakika.
Angewezaje kujibu wakati anatafuta mke wangu? Alikuwa anaogopa na ndio maana alishindwa kujibu. Sasa hapa tutakachokifanya ni kuweza kuwasiliana na polisi moja kwa moja, kwa sababu namba zao zimeandikwa hapo. Mke wangu, hili swala inabidi liweze kuisha, kwa sababu tukishindwa kumkamata huyu mnyama mkali atatumaliza. Na hapa leo usiku inabidi tusilale, tukae macho tukiwa tunamlinda ili asiweze kwenda popote. Usimwonyeshe dalili zozote kama kuna kitu tunajua, na ili karatasi itabidi tulifiche.
Lakini hii ni hatari sana kwetu, hasa sisi kizazi cha wawindaji pamoja na wafugaji. Mtu anawezaje kuingia katika makazi yetu? Ametoka huko, ameua mtu, amekimbilia katika makazi yetu. Kesho na kesho kutwa atakuja mtu, atakuja kutumaliza. Kwa nini ameweza kukimbilia? Ni wapi ambapo alikuwa anaelekea? Kwa sababu mimi nilipomhoji huku na kule, aliniambia anakwenda kwa mzee wa dawa, lakini ninapokumbuka katika kijiji hichi hakuna mzee wa dawa. Sasa naelewa alitaka kujificha.
Tumejilinda kwa miaka yote hiyo, hatuwezi kumruhusu mtu yoyote kuja kutuharibia utulivu na utaratibu ambao tuko nao hapa. Ni lazima mtu ambaye atakuja hapa ni wa jamii yetu na hawezi kufanya kitu chochote, na kuhakikishia mke wangu, akijaribu kufanya kitu chochote mimi nitamdhuru. Sasa tunaweza kurudi ndani, asije akashtukia kwamba sisi kuna kitu tunakijua, na baadaye mapolisi watakapofika hapa, basi watamchukua mtu wao na sisi tutaendelea na amani yetu.
Inabidi tuwe makini, tulale jicho moja wazi, jicho moja tumefumba. Hawa watu hawa ni watu wabaya, wanakimbilia huku kuja kuficha ubaya, na sasa ubaya unakwenda kuwaumbua.
Mimi ni mwindaji, nimetoa taarifa katika kituo cha polisi kwa sababu mnamtafuta mhalifu Maria Gordon. Yupo nyumbani kwangu kwa sasa, mnaweza kuja haraka. Ni katika msitu wa Kisese, katika mto wa kwanza wa pili mtakutana na bonde kubwa sana, teremka, na baada ya hapo mtakuta kuna jabali kubwa, chini yake ndipo tunapo.
Leo ni siku nzuri sana kwangu. Nashukuru sana Tony. Baada ya kupata taarifa kwamba Rakia ameamka, kwa kweli nimefurahi sana. Japo sijaweza kuzungumza naye, lakini angalau nimepata tumaini. Lakini kama sio wewe Boss Tony, ni wapi ambapo mimi ningefika peke yangu? Sikuwa na pesa, sikuwa na ndugu ambaye labda angeweza kunifuta machozi kutokana na uchungu niliokuwa nao. Lakini wewe umekuwa karibu na mimi. Umekuwa kama mwanafamilia kwetu, na upendo unaoonyesha kwa kweli ni mkubwa.
Nafurahi sana iwapo ninapokuona ukiwa na furaha, na nasikitika sana ninapokuona ukiwa na machungu. Nafurahi ya kwamba Rakia ameamka, na najua siku sio nyingi ataendelea kurecover na atarudi uraiani kuja kupambana. Lakini pia nimewasisitizia mapolisi kuweza kumtafuta huyo Maria. Natumai siku sio nyingi atawekwa nguvuni. Lakini nataka ufute kauli moja kutoka kwako katika mdomo wako. Mimi ni sawa na rafiki yako mkubwa sana, na pia ni mwanafamilia mwenzio.
Naelewa hivyo Tony, lakini unajua maisha ambayo wewe uko nayo ni tofauti na sisi tuliokuwa nayo. Wewe ni sawa na bosi kwetu, kwa sababu umetuonyesha njia na unatulipa mshahara, unaweka maisha yetu tuweze kuendelea. Tunakuheshimu kwa hilo na nafurahia kwa kweli, nafurahia kuweza kuwa na mtu kama wewe katika maisha yetu, kwa sababu kiukweli sijui, sina hata la kuongea.
Lakini wakati mwingine huwa unafanya mpaka najisikia kama mimi sio mmoja kati ya familia yenu. Unaniheshimu kama bosi wako, lakini sio kama rafiki yako. Amanda, ninachokitaka kutoka kwako ni wewe kuweza kuniamini. Niamini kwamba mimi ninachokutakia wewe ni maisha mazuri, wewe pamoja na kaka yako. Niamini Nataka nikuone kwamba ukiwa una furaha, na niamini, nataka nikuone siku moja na wewe ukija kumiliki kampuni kama Tony Enterprise.
Nashukuru kwa kunitamkia maneno mazuri na ninakuamini Mr. Tony. Kila wakati ninapokuwa karibu na wewe najifunza vingi zaidi. Nashukuru kwa kunipatia nafasi hiyo.
He, ili basi linavyochelewa hapa tusiende kukipatapata jamani. Tusije tukachelewa kazini kwa sababu majira yamebadilika, nyakati zimebadilika. Tutakutana na mtu amevimba pale na hivi tena kashapigwa kibuti mgalagazo. Yaani kitu ambacho atakachokuwa anakifanya ni kutafuta ni nani wa kuweza kumlipiza kisasi. Badala ya kupambana na Tony mwenyewe, anatafuta watu ambao hata hawahusiki. Ndugu yangu, ikiwezekana tusonge kidogo kidogo kwa miguu wakati basi litatukuta huko mbele. Kwa kweli mimi nimeshachoka na vituko vya kule ofisini. Hivi unajua nini kilitokea jana? Bora jana ukuwepo kazini. Ana huko anakoelekea atakuja kugombana na Tony na mwisho wake hautokuwa mzuri. Unajua yule msichana sijui Tony alimtuma kitu gani. Mimi nilikuwa naenda kule kwenda kuongea na bosi Ana kulingana na kazi aliyonipatia. Nisimkute akimsema vibaya na kumgombeza yule Amanda, wakati anaona kabisa namna ambavyo Bostoni anavyompenda. Siku Bostoni akimkuta, sijui kama pale ofisini rafiki yako ataendelea kuwepo. Unajua kinachomsumbua Ana ni wivu. Wivu ndo unaomsumbua Ana. Akiweza kucontrol wivu wake, basi maisha yake ataweza kuyapeleka vizuri. Alafu sijui ana shida gani, kwa sababu yeye tayari ana nafasi. Ana nafasi pale ofisini na analipwa mshahara mzuri. Hivi angekuwepo katika nafasi kama mimi, si angeanguka azimia, anguke tena azimia, anguke azimia. Lakini tunavumilia. Sio kwamba tunafurahia zile nafasi tulizopo. Tutaenda wapi? Tuna nini cha kufanya? Tunalisha familia zetu kutokana na ile kazi, na ndio maana tunaheshimu. Sasa kama yeye alioni hilo, mwache, mwana kulitafuta mwana kulipata. Ninachomuonea huruma ni kwamba ataiharibu kazi yake. Alichotakiwa kukijua ni kwamba Tony ampendi, anampenda Amanda. Alichotakiwa ni kuachana na maisha ya Tony na kufanya kama Tony hajawahi kupita katika maisha yake, na yeye kuweza kuendelea mbele na maisha yake. Sisemi kwamba mimi naweza kufanya vizuri kuliko yeye, lakini mimi naweza kuignore ili niweze kupata kile ninachokitaka. Sote tunajua maisha ya Ana. Mama yake anategemea Ana aweze kuja kazini ili aweze kupata dawa. Angefanya kwa ajili ya mzazi wake, lakini huku anakokwenda atakwenda kuharibu na atakosa vyote. Rehema, mimi nimeongea naye sana, nimemwambia vya kumwambia, na ndipo tulipokorofishana urafiki, nikapigwa penalty, kana kwamba mimi ni rafiki mwenye wivu, kana kwamba mimi naongea tu kama mbayuwayo. Kila ninachokisema mimi kinachotoka katika mdomo wangu hakina maana. Nilinyosha mikono juu nikasema, wacha mwanakwenda, endelea na mambo yako.
Wewe katika jengo hili, jengo ambalo mimi nafanyia kazi, ina maana Zakala wewe unanifuatilia. Kwanza unatafutwa na polisi, wewe pamoja na rafiki yako.
Natafutwa na polisi kwa makosa gani ambayo nimefanya? Mimi ndio natafutwa na polisi au ni yule awara wako? Kwa sababu mimi sijapiga mtu risasi, sijanyonga, sijatafuna mtu, wala hata kuua nzi kwa kidole. Sijajaribu kufanya hivyo. Sasa nitafutwa na polisi kwa kosa gani? Alafu Peter, ngoja nikwambie, hili jengo ni la kwako. Si umepangisha ukaweka ka ofisi kako hapa? Na mimi pia Zakala, mwanamke maridadi, nimepangisha hapa, nina ofisi yangu. Usiniulize maswali.
Unatafutwa na polisi kwa sababu wewe ni rafiki na Maria, na wamemkosa Maria huko kote, wanaenda kwa kila rafiki yake. Nadhani hilo lina make sense na umelielewa katika kichwa chako. Najua umekuja kupanga hapa ambapo mimi ninapofanyia kazi ili uweze tu kuja kunitia katika shida, lakini Zakala, wewe shetani mdogo, sitokupa nafasi.
Hivyo unajikuta ni nani? Unaniona kwamba mimi nimechanganyikiwa na mapenzi yako? Peter, watu tusifanye biashara eti kwa sababu tuliachana. Wewe ni nani? Wewe ndio uliyenipa pesa za kuweza kuwekeza hapa. Nimelipa kila kitu cha kwangu. Nina uwezo na uhuru wa kuwa popote ninapopataka. Nimelipenda hili jengo kuweza kufanyia biashara. Nimeona la mzunguko wa pesa. Niogope kwa sababu wewe upo? Eti ex wangu anafanya kazi hapo, mimi niogope? Haijawahi kutokea. Tumeachana, kila mtu aende na shughuli zake, na sio kwamba kila tukikutana basi tuongeleshane. Unaweza kupita tu huko ukaenda na shughuli zako. And by the way, hujakosea, mimi ni shetani.
Tena shetani mkubwa ambaye ukicheza na mimi, kabla hujaenda kukutana na huo moto ambao unafikiria kwamba utakutana nao, nitakuchoma ukiwa hapa hapa duniani. Hivyo kaa mbali na mimi, kibwebwesa we.
Nonsense. Huna akili, na ndio maana unateseka katika hii dunia. Hata kama uanzishe ofisi ngapi, uende wapi, kama akili yako haijakuwa free, hautoweza kuendelea. Mark my words.
Mnashindwa kuweza kunitumia mimi email na kumtuma yule kijakazi aweze kuja katika ofisi yangu kuja kunivunjia heshima, aweze kuja katika ofisi yangu kuja kunitusi. Ndipo tulipofikia. Ndipo ndo kitu ambacho rafiki yako anachokitaka, kwamba mimi anakuja yule msichana kuja kuniongelesha vile anavyotaka. Mimi nimeanza kazi hapa muda mrefu sana, na nimeanza kazi hata nyinyi wote mlikuwa bado hamjaajiriwa. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye ananivunjia mimi heshima kuna kitu ambacho anakitafuta.
Ana, unachokizungumzia mimi sikielewi. Ni email gani ambayo unataka mimi pia bado sielewi. Lakini kama unazungumzia ni masuala yako wewe na Tony, nyinyi ni watu wazima, you can sort it out. Usiniingize mimi katika ugomvi ambao usipo. Na kama unazungumzia kuhusiana na Amanda kukutukana, we all know Amanda hawezi kufungua mdomo wake kumtukana mtu yoyote. Let us be honest, na tusianze kuzunguka kona kona. Kama una tatizo lingine na Amanda, you can tell me. Mi ni mtu mzima, naona.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mimi na exaggerate things hapa ofisini? Unataka kusema kwamba mimi naota ndoto hapa ofisini na kusema hayo niliyoyaona? Mnanipuuza, si ndio? Kwa sababu ni nini? Kwa sababu Tony ni bosi wako, wewe na Tony ni marafiki, na unapenda kila kitu Tony anachokifanya, kwa sababu ukikikosoa unaweza kufukuzwa kazi. Lakini mimi nasema hakuna mtu ambaye atanipanda kichwani. Mimi nitamweka kila mtu katika nafasi yake.
Na mimi pia unatakiwa kuelewa, sio mtoto mwenzio wala sio mdogo wako. Yes, unaweza kuwa uliniajiri mimi, lakini haimaanishi kila wakati uweze kunishautia. Don't shout at me kama vile ni mtoto wako. I have my own family. Niko hapa kwa sababu ya kazi na nafanya kazi ambayo nimeajiriwa nayo. Sasa hayo malalamiko mengine unayoniletea, unajua vizuri ni wapi pa kuyapeleka. Mambo ya Tony mimi na wewe hayanihusu, kwa sababu najua wewe unachojaribu ni kuweza kupigana kila mtu ambaye yuko karibu na Tony, kwa sababu Tony amekukataa. Sio kazi yangu mimi. Hilo unatakiwa ulishughulikie wewe na sio mimi.
Sijui nitakulipaje Tony. Nashukuru kwa kuweza kulipa ile pesa. Ni pesa nyingi. Tony, ningekuwa peke yangu sijui kama ningeweza kupata pesa zote hizo. Nashukuru sana. Ukihitaji msaada wangu muda na wakati wowote, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Itakusaidia. Na hata kama una changamoto kubwa kiasi gani, tutakaa pamoja na kuitatua. Umenifanyia kitu kikubwa, msaada mkubwa ambao kwa kweli sikutarajia. Lakini nasema asante. Nilidhani kwamba labda ningekwambia uweze kunikata katika mshahara wangu usinilipe mpaka ile pesa niweze kuilipa. Lakini Tony, umekuwa mkarimu.
Angalia tena mistake nyingine unayofanya. Umesahau kitu ambacho tulikiongea asubuhi. Ni kwamba mimi na wewe ni kama familia. Unatakiwa ulielewe hilo. Na sidhani kama kuna mtu anataka kuiona familia yake ikiwa inateseka. Wewe unafanya kazi. Kwa nini nikukate katika mshahara wako? Wakati Raki pia ni mfanyakazi wangu na anafanya kazi katika kampuni yangu. Eh? Mimi nina haki za kuweza kumshughulikia mfanyakazi wangu na rafiki yangu. Umesikia? Hebu futa hayo mawazo uliyokuwa nayo kichwani kwako Amanda.
I'm sorry Tony kama nakukwaza, lakini sikuzoea kufanyiwa vitu kama hivi. Nilizoea kupambana na kutoka jasho na maumivu makali. Nisamehe sana. Najua inachukua muda kwa mimi kuweza kuzoea hiki kinachoendelea. Na wakati mwingine najiuliza, hivi ni ndoto ama ni kweli? Kwa sababu katika maombi yangu siku zote nilikuwa naomba kwamba niweze kupata mtu ambaye ataniongoza na kunivusha katika safari zangu zote ninazokwenda. Lakini Mungu amejibu maombi kwa haraka na sikutegemea. Namshukuru.
Umesamehewa, lakini usirudie tena. Kitu ambacho mimi ninachokitaka Ni kwamba wewe hautotoka katika nyumba yangu, hautofikiria swala la kwenda kupanga. Tutaishi sote katika ile nyumba kama familia. Hayo ndo malipo ambayo unatakiwa unilipe mimi, na sio wewe tu, hata kaka yako, mpaka pale atakapoamua sasa yeye, kwa sababu yeye ni mwanaume, akiamua sasa mimi naondoka, amepata mwenza wake, anataka kuishi peke yake, anaruhusiwa. Lakini kwako wewe, nina mipango mingi sana na wewe. Unatakiwa uliweke hilo katika akili, na you have to take care of yourself, kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Tunaweza kuongea sasa ama bado uko katika tabia za Kiswahili? Kwa sababu mimi ndiye niliyekuleta pale ofisini, nikakuajiri pale ofisini, lakini naona sasa hivi unataka kunipanda kichwani. Umeamua kuungana na maadui zangu katika kipindi kigumu kama hichi ambacho mimi nilikuwa nakuhitaji. Umeamua kuungana na maadui zangu. Unafurahia kile ambacho mimi ninachotendewa. Wewe ni rafiki wa namna gani? Kwa nini ukumbuki kuweza kulipa fadhila zako? Lakini Ana, sijui mimi kosa langu ni lipi, kwa sababu yani unanihukumu kwa mambo ambayo mimi siyaelewi. Ni kweli ulikuwa rafiki yangu, lakini sasa hivi sielewi Ana ni nani, kwa sababu umekuwa na hasira, unamjibu kila mtu vile unavyotaka wewe. Sikatai kwamba mimi uliniajiri, lakini kwa nini unanihukumu kwa makosa ambayo mimi sihusiki? Kama ni mtu wa kupambana naye ungepambana na Tony, kwa sababu mimi sina nguvu yoyote kuweza kumconvince Tony aweze kukukubali wewe. Unaonekana tu hutaki hata kujua. Hivi unajua mimi nina maumivu kiasi gani? Imelda, unajua mimi nina maumivu kiasi gani? Hakuna mtu anayejali. Kila mtu anajali mtu ambaye amepigwa risasi na mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye ili aweze kupona. Mimi rafiki yako, unajua moyo umepondeka kiasi gani? Ulishawahi hata kuniuliza unaendeleaje? Au uko na mambo yako? Unasubiri huyo ambaye amepigwa risasi aweze kurudi, umwambie namna gani ulivyokuwa unamsikitikia, si ndivyo? Kama kosa langu mimi ni kwenda hospitali kwenda kumwona Raki, naomba nisamehewe. Lakini mimi nilifanya kitu ambacho mfanyakazi yeyote yule mwenye moyo wa kibinadamu na moyo wa kiungu angeweza kufanya, kwa sababu yule ni mfanyakazi mwenzetu tayari na alipigwa risasi. Na pia sikuona sababu ya mimi kuweza kukaa kama naweza kwenda pale hospitali. Situmii pesa yangu, hakuna muda wangu wowote ambao umepotea, naenda tu kumwona mgonjwa, na hata sikufanikiwa kumwona kwa sababu hatukuruhusiwa. Sasa sijui nakasirikiwa kwa sababu gani? Hebu niambie, kosa langu mimi hapo liko wapi? Kama bado hujaweza kuliona kosa lako, hata nikikwambia huwezi kuliona. Adui wa Ana alipaswa kuwa adui wako. Unaona namna gani mdogo wake huyo Raki anavyonihangaisha pale ofisini. Amekuja kuchukua upendo wangu, amekuja kubomoa kile ambacho mimi nilikijenga kwa muda mrefu zidi yangu mimi na Tony, na wewe uko upande wake. Unataka nikupigie makofi? Wow, umekuwa rafiki mzuri sana, niseme hivyo kinafiki.
Tunataka tueleze ulitoa wapi bunduki na kuweza kumpiga risasi Raki, lakini pia ni sababu gani ambazo zilikufanya wewe kuweza kumpiga risasi Raki? Unajua una makosa kiasi gani? Kwa nini ulikimbia? Kwa nini ulienda kujificha baada ya kutekeleza kitendo hicho?
Sina maelezo yoyote ya kuweza kuwapatia, na hata nikisema sasa hivi hayawezi kufanya kazi. Afande, kilichotokea tayari kimeshatokea. Kama kuna adhabu yoyote ambayo natakiwa kupewa, mnaweza mkanipatia. Siwezi kuongea zaidi ya hapo. Labda niweze kuwasiliana na wazazi wangu, iwapo kama kuna mwanasheria aweze kuja na kunitetea. Lakini pia kama hayupo, niko tayari kuhukumiwa.
Wewe unajifanya kwamba ni jeuri, unajifanya kwamba wewe uko juu ya sheria, unaweza kufanya chochote unachokitaka. Unafikiri hapa ni ofisi ya baba yako, ama unafikiri kwamba unaweza kufanya chochote katika ofisi ya serikali kama ambavyo katika kichwa chako kinavyokutuma? Wewe ni mzima katika akili yako? Kwa sababu hakuna binadamu mwenye akili timamu anaweza kumpiga mwenzake risasi bila kuona maelezo. Tungependa kufahamu, la sivyo utauzea hapa gerezani nani ambaye amekupatia hiyo bunduki ambayo umempiga nayo mwenzako risasi. Na pia tungependa kutambua hiyo bunduki iko wapi.
Kwa sababu hiyo bunduki hiyo imebeba ushahidi wote.
Kwa kweli mimi bunduki sina. Wakati nikiwa nakimbia ilianguka na sikurudi kwenda kuitafuta. Na wapi nilipoitoa sikumbuki. Katika akili yangu hakuna taarifa yoyote ya wapi nilipozitoa.
Utasema.
Dakika moja.